Mwananchi, uko vizuri bwana?
Namshukuru Mungu.
Ni kwamba maendeleo hayana chama au?
Leo kwa tumefurahi sana. Tuachane mambo yaendelee jana. Unaona sasa malalamiko analalamika yule. Oh, Arajiga sio kafanyaje? Arajiga sio kafanyaje? Arajiga kafanyaje? Arajiga mimi nakwambia kachezesha haki kabisa, haki bini haki. Kila mtu kampa yake. Kona kona. Goal kick goal kick. Yaani vile vile mimi mwenyewe nakwambia katika ujana wangu watu wamesahau tu. Mimi mwenyewe nilikuwa referee. Najua zile sheria 17 zote. Arajiga kachezesha vizuri kabisa, hajampendelea mtu. Lakini malalamiko haya kwa sababu wao malalamiko hawajui likotoka. Wakati wa Zanzibar walipotufanyia sisi ngwenje, wao sisi tulipokuwa tunalalamika sisi wanatucheka. Wakashangilia sana. Sisi tunatoa draw na Pamba wanashangilia sana. Tukapata draw tatu hapa. Majeruhi kibao wao wanashangilia. Na sisi tukakaa kikao. Tukatengeneza sasa ule mfumo wa Yanga kwa sababu Yanga ina wazee wake. Tukaita kikao pale ukumbi wa Nyerere ule. Tukatengeneza. Tumekwamia wapi? Ndio hayo unaona malalamiko haya. Na haya malalamiko nikwambia ni waandishi wa habari, mtayaona sana, sio leo tu.
Sio leo tu.
Yaani kila mechi sasa wanakwenda Arusha hawa. Sawa, sisi tunakwenda Mwanza kesho, wao wanakwenda Arusha.
Ndio Arusha
Wanakwenda na vile vile kupigwa au kutoa draw.
kupigwa kumejipanga kabisa hizi mechi za Simba wasitoboe.
Kupigwa au kutoa draw. Yaani wao sasa hivi nakwambia nasi sema hivi ni draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa mpaka ligi inakwisha, hata pata pointi 3 hawa.
Una uhakika na unachokisema?
Mimi nakwambia hivi, na utakuja kunikumbuka, utakuja kuniambia mzee alisema, mzee Kadege alisema.
Mzee Kadege
Mzee Kadege alisema. Nakwambia hivi, hawa kwa sababu ameshalikoroga. Wewe siku hiyo nani yule nani pale anaumia Mzize bila kosa pale. Yaani ilifikia wachezaji wa Yanga sasa Jobu kaumia bila kosa. Mzee Pacome kaumia bila kosa. Yaani ilifikia wachezaji wa Yanga sasa ukipishana naye tu anajikwaa anaumia. Kwa sababu nini wametengeneza? Sasa tukagundua ndio sababu analia sasa. Hii mechi sio Azam katoa draw, tumetoa draw, tutoa draw ni sisi Yanga.
wanalia, Simba nalia na Rema
Na TRA vile vile watu wanaelekea TRA. Kuna watu wataenda TRA, sisi tutaelekea Mwanza.
Mwanza.
Wanaenda tena kutoa draw wanafungwa.
Kwa mmejipanga, yaani mnyama asipate alama tatu.
Tumejipanga, yani tunataka tuhakikishe hawa wakifanya mchezo. Yaani hizi alama 4 za juu hizi alama 4 za juu zile pointi za kushiriki ligi ya mabingwa mwaka huu akifanya mchezo hawamo.
Hawamo.
Ninachokwambia hawamo.
Bwana, manake ubingwa pia wa ligi kuu hawamo.
Yaani hawamo. Nimekwambia hivi nafasi juu 4 za juu. Ubingwa ndo kabisa. Ubingwa achukue nani? Yaani sisi wenyewe sisi unajua sisi tugombee ubingwa.
Wasiguse kabisa, wasifikirie.
Nyinyi mnashindwa kuelewa.
Wewe unagombea nini?
Sisi tunatetea kombe letu. Sisi watetezi ili kombe la nani?
Lipi? La NBC ndio
Makombe yetu hapo pale Jangwani. Ukumbuke makombe yetu hapo pale Jangwani.
nafahamu.
Na mwaka ulikuwa tuchukue mpaka kombe la klabu bingwa. Wao wametupoza mpaka tujachukua kombe la bingwa. Tumeishia makundi. Wao nafikiri sisi tuna furaha gani katika roho sisi? Kwa sababu tuna kinyongo nao. Na ndio maana sisi kila mechi zao sisi tupo.
Na kisasi nao.
Hivi Arusha kuna watu watakwenda Arusha na sio wengine watakwenda Mwanza.
Mnagawana tu.
Tunagawana. Tukifika kule Arusha sasa, kule draw au wafungwe. Mwanza kama kaida Pamba anapigwa. Sisi sasa hivi tumeshafungua, wanasema nini?
Anapigwa.
Kama ndio injini sasa ishapata moto.
Ishapata moto.
Biashara draw draw tena hakuna. Sawa bwana. Hii timu ya wananchi na wananchi ndio sisi.
Ndio nyinyi.
Tuwatoaje draw? Tuwatoaje draw? Draw zilikuwa za kutengenezwa na tumeshtukia, nakwambia.
Lakini umeionaje Azam kwa sababu hata nyinyi mmeshindwa kupata alama tatu?
Tumeshashtukia. Na Azamu wenyewe tu toka jana nawaambia Azamu hapa. Hata ukiuliza wakija hapa, tunawaambia toka jana, hawa tuwafungeni kwa njia hii hii hii.
Uliwaambia.
Wao wanakimbilia kwenda kuswali msikitini kule.
Mliwaelekeza.
Yaani mambo ya mpira wanakwenda kuswali. Wakati Ujerumani kwenyewe huko Brazil wenyewe wanakuambia kabisa kwenye mpira hakuna masiala. Kwa sababu katika vitu ambavyo vinauma duniani mpira unaongoza. Kwa mfano kama mimi afadhali nichukue hata mke wangu kwenye swala la mpira nikwambie. Nimekwambia hivyo. Mimi pale ukija pale nyumbani pale ninapokaa, kama unakuja mshabiki sio wa Simba, pale sikuozeshi mimi. Sawa? Japo na watoto watano pale wa kike. Pale wataoa washabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga. Sawa? Ule mtaa wote nimewatengeneza amekuwa Yanga. Kuna watu walikuwa wabishi pale wanajifanya Simba. Nimewaondoa nikawaambia mtaama. Wote mwe Yanga na kwa watu wapo Yanga. Kwa hiyo kwenye Yanga mimi unaambi kitu. Na ndio maana mnaona nipo hapa.
Unasema usinene ukamala, mwezi wa 5 ni hapo tu kesho kutwa.
Tunapiga goli nakwambia Zanzibar, unajua kilichosaidia Zanzibar mpaka wanatamba tamba hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani watu wa Yanga ni wengi Waislamu. Tufanyeni mambo wao, wakawa wanatamba wao tu.
Kwa kumbe ushindi wa Yanga ni mambo yale.
Sasa ndio wewe kuna jambo hilo.
Yale mambo ya kupuliza.
Sio haya wewe wa China, kumbuka wa China wanavyojenga madaraja, wanajenga usiku, unategemea nini? Wanazima mataa, wanaweka mabati, wanaziba kabisa, mule ndani wanajenga usiku kwa sababu gani? Kwa nini wasijenge mchana?
Unawapa kodi
Kwa hiyo mambo hayo yapo duniani, usibishe.
na mnatamba nayo.
Na tunatamba nayo. Sasa hivi imefikia hata kama unatembea huko ukishikwa bega kuna vitu vinaondoka. Wewe unajua kama imefikia huko sasa hivi. Kwa hiyo lazima uwe makini.
Najua.
Ila kwa mtoto wa kike sawa, ila sisi tuwe makini jamani.
Muwe makini.
Mambo hayo yapo duniani, ndio mambo haya, ndio maana Simba wanalia.
Ukitaka kufanya we fanya tu.
Nimemsikia Muhindi pale, nimemsikia Muhindi, nimemsikia Sunani, kila mtu analia. Oh, Arajiga kafanyaje? Arajiga kafanya kazi yake bwana. Na katenda haki. Hii draw sawa sawa kabisa.
Waonyesheni na wao huko ambako mnanyunyiza nyunyiza.
Hakuna sio shuka daraja. Yaani lengo sio shuka daraja.
Umesikia bwana? Katika watu ambao tunawachukia sisi ni hao Simba.
Na mnazicheza sana mechi zao.
Nakwambiaje, katika watu ambao tunachukia sisi na tunawaharibia mechi, tutaharibia mechi. Na hao nikwambie, hata kama watacheza Ndondo Cup, sisi tunao. Hawachukui.
Mnawaharibia mpaka
Nakwambia hivi, waende Mabatini mpaka cheza Ndondo Cup na hawatachukua. Yaani mpaka waombe po.
kwa mmejipanga kuwachezea mechi zao zote zilizobaki.
Yaani tunachukua kombe tubaki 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 mfululizo mfululizo mpaka 2040 mpaka 2050, bingwa Yanga tu, utake usitake, kwa vyovyote vile.
Shukrani ndugu yangu, ujumbe umefika.
Haya, asante sana. Haina shida.